Deo, karibu sana kwenye Makutano.
Asante sana.
Habari za siku nyingi.
Habari ni nzuri sana.
Sawa, mimi na kwanza natanguliza shukurani kwa kutupa nafasi. Tuna vitu vingi kweli vya kukuuliza kwenye Makutano na tuna kama nusu saa hivi ya kuongelea vyote hivyo. Lakini awali ya yote, hebu nisaidie cheo chako hasa na ndani ya Africa Barrick Gold, alafu pia unisaidie kuelewa tofauti kati ya Barrick Gold. Naona kuna Africa Barrick Gold. Tujaribu, hebu tuweke sawa hapo, mfumo wenu umekaaje?
Asante sana, asante sana. Kwanza nashukuru sana kupata nafasi hii kukaribishwa katika studio zenu hapa. Kwa jina kama alivyosema naitwa Deo Mwanyika. Mimi kwa nafasi yangu kikazi ni makamu rais anayeshughulikia masuala ya shirika ni katika kampuni ya African Barrick Gold.
African Barrick Gold.
Yeah.
Aha.
Na African Barrick Gold ni kampuni ambayo imeandikishwa katika soko la hisa la Uingereza.
Sawa sawa.
Na maamuzi hayo yalifanyika miaka miwili iliyopita. Kabla ya hapo, African Barrick Gold ilikuwa ni sehemu ya kampuni kubwa duniani ya madini inaitwa Barrick Gold Corporation, ambayo hiyo imekuandikishwa katika soko la hisa la Canada, la Marekani na soko la hisa la Uswisi.
Aha. Toronto.
Sasa Barrick Gold Corporation bado, pamoja na kwamba African Barrick Gold ni kampuni imeandikishwa soko la hisa la Uingereza kama kampuni inayojitegemea, lakini wamiliki wa kampuni hii ya African Barrick Gold kwa asilimia 74 bado ni kampuni ile ya Barrick Gold Corp ambayo ni ya Canada.
Barrick Gold Corporation. Aha.
Kwa maana hiyo, kwa lugha ya kawaida sana unaweza kusema lugha iliyozoeleka, ABG au African Barrick Gold ni kampuni tanzu ya Barrick Gold Corporation.
Ya Barrick Gold Corporation. Aha. Sasa nimekuelewa kwa sababu ilikuwa inanivuruga kidogo, na yote hii ilitokana na ile statement iliyotoka juzi hapa, na sababu nyingine kubwa ya kukuomba uje hapa iliyotolewa na Barrick Gold Corporation sasa, ambako ili confirm kwamba kuna mazungumzo ya awali na kampuni ya China kujaribu aidha kuuza hiyo asilimia 74 yake yote au sehemu ya asilimia 70, lakini ni mazungumzo ya awali. Sawa, sasa nimekupata vizuri mno. Baada ya hapo, hebu nisaidie kuelewa kwanza, maanake mambo mengi sana yanazungumzwa kuhusiana na Barrick, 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 Barrick. Thamani ya African Barrick Gold, hebu nisaidie kuielewa, uniambie thamani ya African Barrick Gold kwa Tanzania imewekeza kiasi gani mpaka sasa?
Kampuni ya African Barrick Gold, siku zote huwezi kutaja kampuni ya African Barrick Gold bila kutaja kampuni ya Barrick Gold Corporation, kwa sababu mwaka 2000 1999-98 ndio kwa mara ya kwanza hii kampuni ya Canada ya Barrick Gold ilikuja Tanzania na ikaanza kuwekeza mgodi wa kwanza ambao unaitwa Bulyanhulu Gold Mine.
Corporation. Okay. Okay.
Siku zile ulikuwa unaitwa Kahama Mining, lakini baadaye kulikuwa na mabadiliko, ukabadilishwa jina ukawa unaitwa Bulyanhulu Gold Mine, jina ambalo linatumika mpaka leo.
Bulyanhulu.
Baadaye hii kampuni kwenye ule mgodi iliwekeza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 500 kwa kuanzia, lakini baadaye imeendelea kuwekeza na sasa hivi unaongelea zaidi ya dola milioni 800 ambazo zimewekezwa pale. Lakini kampuni hii ikaendelea kukua. Baada ya miaka michache Barrick Gold wakanunua kampuni nyingine, na walinunua kampuni nyingine inaitwa Placer Dome, na Placer Dome wao walikuwa wanamiliki mgodi wa North Mara.
North Mara.
Na baada ya kuwa wamenunua hiyo Placer Dome, moja kwa moja kwa Tanzania wakawa na migodi miwili, Bulyanhulu na North Mara.
Aha. Sawa. Bulyanhulu na North Mara sasa.
Lakini hawakuishia hapo. Kwenye hii shughuli ya madini lazima uendelee kufanya utafiti kadiri unavyozalisha, kwa sababu migodi lazima iendelee.
Yeah.
Kwa hiyo unaanza leo unaendelea, na ndio maana wanasema migodi mara nyingi inachukua muda mrefu sana kufungwa. Watu wengi wanapoongelea mgodi utafungwa ni kwamba kwa utafiti uliofanyika kilichogundulika ndio unasema kwamba mgodi una miaka 20. Lakini ukiendelea kufanya utafiti utakuta kwamba mgodi ule unaongezewa muda wa kuishi.
Wa kuishi. Yaani kwa hiyo muda wa kuishi ina maana muda wa kutoa, wa kuzalisha.
Kwa hiyo muda wa kuzalisha zaidi. Kwa hiyo ndio maana wanasema lakini kwa nini walisema watafanya miaka 20, mbona wanafanya miaka 40?
Aha.
Ni kwa sababu hiyo, unawekeza unagundua zaidi, unawekeza unagundua zaidi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo walikuwa wakati huo wanaendesha migodi miwili, mgodi wa Bulyanhulu na mgodi wa North Mara.
Mhm.
Utafiti ulikuwa unaendelea.
Sawa. Maeneo mengine sasa pia.
Ikagundulika kwamba maeneo mengine ya Tanzania, ikagundulika kwamba kuna dhahabu ya kutosha tena kwenye maeneo ya Tulawaka.
Okay. Mhm. Mhm.
Wakati ule ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa katika wanasema hifadhi ya taifa ya Forest Reserve.
Mhm. Mhm.
Na kwenye maeneo yale Barrick mwaka 2006 walifungua mgodi mwingine, 2005 2006 walifungua mgodi mwingine unaitwa Tulawaka Gold Mine.
Mhm. Mhm.
Na huo mgodi unaendelea, lakini mashapo yake kwa Kiingereza sema ni reserve, zilikuwa sio kubwa sana, zilikuwa ingetosha kama miaka 5 alafu zikaisha.
Mhm. Okay. Mdogo.
Kwa hiyo ni mgodi mdogo unaendelea,
Mhm. Mhm. Lakini uliingia kwenye hifadhi.
lakini uzalishaji uliendelea na unaendelea mpaka leo pale Tulawaka. Kuna muda si wa miaka 1.5, miaka 2 labda utakuwa kama utafiti hautagundua zaidi, unaweza pengine ukafikia hatua ya kuwa unafungwa.
Mm.
Lakini haikuishia hapo.
Okay.
Hii kampuni ya Barrick Gold iliendelea kufanya utafiti, na katika utafiti wakagundua kwamba kuna dhahabu ya kutosha kuanzisha mgodi.
Mhm.
Na kuanzisha mgodi, unajua neno mgodi watu wengi wanalichukulia kiurahisi.
Mm.
Kila anayechimba anasema anaanzisha mgodi, na kwa lugha ya Kiswahili ni sawa, kwa sababu mgodi inaelekea ni kama machimbo.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa lugha ya wataalamu ukijaribu kuangalia, migodi imegawanyika.
Mhm.
Kuna migodi mikubwa, kuna migodi ya kati na kuna migodi midogo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapa tunaongelea migodi mikubwa ambayo uzalishaji wake ni mkubwa, mashapo yake ni makubwa na gharama zake ni kubwa.
Mikubwa. Mhm. Gharama zake pia ni kubwa. Mhm.
Kwa hiyo iligundulika pale Buzwagi kwamba kuna dhahabu vile vile ya kutosha kuanzisha mgodi mkubwa. Kwa hiyo ukaanzisha mgodi mwingine wa 4. Kwa hiyo kampuni imekuwa na migodi minne ambayo inafanya kazi mpaka leo.
Na mpaka sasa mna migodi minne.
Na mpaka sasa ni migodi minne. Na ukiangalia kwa migodi hii minne, mitatu kati ya minne ni migodi tunasema ya muda mrefu.
Mm. Yote ni ya kasoro hii Tulawaka.
Kasoro huu wa Tulawaka. Mgodi wa Bulyanhulu tulikuwa tunaongelea miaka 28 kwamba utazalisha.
Mhm.
Mgodi wa na muda umeongezeka, nadhani tunaongelea zaidi ya miaka 28 sasa hivi.
Mhm.
Mgodi wa North Mara ni mgodi wa muda mrefu vile vile, na utafiti bado unaendelea na kila siku muda wake unazidi kuongezeka.
Mhm. Unazidi kuongezeka.
Lakini bado inatakiwa ifike kipindi kunakuwa na matangazo ya wazi kwamba sasa hivi katika utafiti uliofanyika huu mgodi utaishi miaka kadhaa.
Mhm.
Mgodi wa Buzwagi ulikuwa umeanza kwamba ungekuwa kwa miaka 12, lakini sasa hivi inaelekea utafika miaka karibu 18.
Mhm.
Na kinachosababisha hiyo yote ni utafiti, lakini vile vile ni bei ya dhahabu.
Mm. Sio maksudi ili hela kwenye stock exchange kule ziongezeke.
Hasa ni utafiti, kwa sababu kwenye stock exchange kuna rules zake, huwezi kudanganya, kwa sababu watu wa stock exchange wana mamlaka, na kampuni yoyote inapotoa taarifa wanaweza wakaja wakafanya utafiti wao au wakatuma watu wao, wakigundua kwamba unawadanganya wanakufungia.
Mm. Mm. Ulikopa.
Kwa hiyo nadhani kwa makampuni haya makubwa na kuna penalty za kubwa tu za kutosha, na hasa kuna penalty ambazo zinakwenda sio tu kwa kampuni, lakini zinakwenda kwa mtu binafsi.
Na mapenalty kibao juu.
Kwa hiyo mimi kama naonekana ndio ofisa ambaye nimesema uongo, na mimi naweza nikapata penalty kubwa.
Mm. Ah.
In fact kwa nchi za nje watu kama mimi huwa wanaweza wakafilisiwa. Kuna penalties unapigwa unafilisika maisha yako yote.
Du.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kukifanya kirahisi kama ambavyo watu wanafikiria.
Ni serious. Mm. Hapo umezungumza kitu kimoja, mgodi unapofikia mwisho. Kwa mfano tukizungumzia huu wa Tulawaka ambao ni wa muda mfupi, ni hatua gani zinatakiwa zichukuliwe?
Kwanza, kabla mgodi haujaanza, kuna taratibu za kisheria ambazo zimewekwa chini ya serikali na chini ya sheria ya mazingira ambazo huwezi kupata kibali cha kuanzisha mgodi bila kufanya tathmini ya mazingira.
Mhm.
Na tathmini ya mazingira ni zoezi ambalo ni kubwa, ni gharama, lazima ulifanye, na ukishalifanya unapewa sasa ile kitu inaitwa certificate of clearance, na ile itakupa masharti namna gani utaendesha mgodi, namna gani utafunga mgodi.
Mhm. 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 Mhm.
Na ufungaji wa mgodi kwa kawaida hauanzi siku ambapo mgodi unafika mwisho.
Mhm. Umeisha he.
Ufungaji wa mgodi unaanza toka siku ya kwanza ambapo mgodi unaanza kuzalisha, kwa maana ya kwamba kuna mambo unatakiwa unaendelee kuyafanya mpaka siku ambapo mgodi utakwisha. Kwa hiyo kwa mfano, unapoanza, kabla hujaanza kuchimba, unaambiwa udongo wote mzuri wa juu ni lazima uuchukue uhifadhi mahali ambapo watakagua, watagundua huo udongo upo, ili siku ya mwisho udongo ule utakapokuwa unatakiwa urudishiwe, na sio tu urudishiwe, upande miti au upande
Unaurudisha. Parudisha kama ulivyopakuta na zaidi.
huwezi kurudisha kama ulipopakuta, kwa sababu lazima ukumbuke umetoa mawe, mawe yamepondwa, yameondoka.
Mhm.
Kwa hiyo lazima utakuwa na shimo.
Mhm.
Lakini unachotakiwa kufanya, kuna maeneo ambayo lazima uyafanyie landscaping ambayo unaweza ukayafukia na kuyapanda miti.
Mhm. Mhm.
Kuna maeneo yale ambapo unachimba kabisa, pale shimo linakuwa ni kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kupewa masharti kwamba, au wewe unasema mimi nitafanya hivi na hivi.
Mhm.
Kwa mfano, kwa sehemu nyingi na hata kwa hapa mgodi ambao karibu utafungwa jirani wa Resolute, unafikiria kwamba una lile eneo ambalo umelichimba, baada ya muda kwa kufunga mgodi unatengeneza mazingira ya pembeni, unapanda miti pale, unajaza maji. Na maji huyajazi kwa maana unayahamisha toka sehemu moja kwenda nyingine, hapana.
Mm.
Unachofanya ni kuwa unakisha una tap maji ya mvua. Kwa hiyo ujazo wake utakuwa miaka unazidi kwenda. Kwa hiyo baada ya miaka 20 au 30, sio bwawa, inaweza kawa ziwa.
Inageuka bwawa. Mm.
Manake no, ni kina,
Tegemea na shimo na kina cha shimo. Okay. Ah, interesting.
kwa sababu mgodi kama wa Buzwagi utakapomaliza kuchimba, tunasema utakuwa na urefu, lile shimo kwa urefu litakuwa na kilomita 1.2. Kilomita 1.2.
Kilomita 1.
Sasa huo ni upana, ni urefu wake. Na upana wake pengine unaweza kuwa kilomita 1. Sasa hilo sio bwawa.
Yeah, serious.
Hilo ni ziwa.
Ziwa kabisa hilo. Kwa hivyo unachosema hamjafunga bado, hamjawahi kumaliza.
Hakuna mgodi Tanzania ambao umeshafungwa kwa ile inayoifahamu mikubwa.
Unajua sisi tunaongea sana huku mtaani, eh? Sasa tunapopata bahati ya kuongea na watu kama nyinyi na tufungua macho. Okay. Nimefurahi kusikia hilo kwa sababu nakumbuka nilishawahi kuzungumza kitu kama hichi nikaambiwa rararara. But anyway, sasa nimeelewa. Okay. Very good. Haya. Hiyo ni ndo hali ya African Barrick Gold nchini Tanzania. Je, nikuulize, najua sehemu mnayofanyia kazi ni sehemu ambayo ina watu maskini sana. Ni watu wengine ambao pia hata matumaini ya kuweza ya kutoka au kuishi comfortably kabisa, yani ya hamna, ni watu maskini. Mnadili nao vipi na mnaishije nao? Kwa sababu sijawahi kufika kule kwenu, ila nimeambiwa sehemu yenu ni nzuri kidogo, ni pazuri, pako comfortable na ni tofauti na kwa mwananchi wa kawaida. Sasa mnaishi nao vipi na mnasaidiana vipi kule na hawa wananchi?
Asante hiyo ni swali zuri ambalo lina changamoto kubwa kwa migodi, kwa sababu wanasema migodi ipo pale ilipo, kwa maana ya kwamba huchagui uwe wapi.
Mhm.
Kwa hiyo migodi inajikuta iko maeneo ya ndani sana ya nchi, na mara nyingi yanakuwa ni maeneo ambayo hayajapata maendeleo makubwa.
Mhm.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ya migodi yote, na kwa sisi kwa vyovyote hata kama tungekuwa hatupendi, lakini ni kwamba tunapenda kuona kwamba wanajamii wanaotuzunguka ni sehemu ya mgodi, kwa maana ya kwamba tunapofanya shughuli zetu tunahakikisha kwamba na wao kwa namna moja au nyingine wananemeka kwa kiasi fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kazi ni kubwa kama ulivyosema, hali ya umaskini vile vile ni kubwa.
Mhm.
Watu wengi wanakaa maeneo ya kule ni wakulima, wakulima wanategemea mvua, wengine wanaweza wasivune, wengine wakavuna kidogo, na maeneo yale ni makavu hasa ya migodi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ambacho tunafanya sisi, kwanza tuna programu zetu za maendeleo ya jamii ambazo tumezigawanya katika maeneo kama matatu au manne.
Mm.
Kuna elimu, kuna afya, kuna maji na kuna miundombinu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tunajitahidi sisi kwa kushirikiana na vijiji vinavyotuzunguka kuwa tunapanga mipango mkakati ya kuona ni maeneo gani tunaweza tukasaidia. Na tuseme ukweli kwamba migodi imekuwa katika Tanzania mikubwa kwa miaka 5 mpaka 10. Kwa hiyo swala la kusaidia jamii ni swala ambalo limekuwa limeanza toka migodi inaanza, na kumekuwa na malalamiko kwa sababu nadhani mategemeo ni makubwa kuliko ambavyo mgodi unaweza ukafanya.
Mm. Mhm. Mhm.
Na mgodi mwisho wa siku ni biashara, ni uwekezaji ambao lazima kuna watu wameweka pesa yao, wanahitaji kupata faida na wanatakiwa warudishiwe.
Yeah. Pesa zao nataka warudishiwe. Mm. Mm.
Kwa hiyo kiasi gani unatumia kusaidia jamii inayokuzunguka Ni swala ambalo lazima na lenyewe liwekewe katika mahesabu yake. Kwa hiyo kila mwaka tunatenga budget, tunakaa na vijiji, serikali za vijiji, tunapanga mipango kwa pamoja ya kuona ni maeneo gani ya kusaidia. Kwa hiyo ukiangalia maeneo mengi tumejenga mashule, tumejenga barabara, tumeleta umeme, tumepeleka maji kwa kiasi kikubwa. Lakini bado huduma ya jamii inayohitajika ni kubwa. Na vile vile tunaangalia vile vile sisi ni kiasi gani tunahitaji hela kwa mambo mengine. Sasa
Nilikuwa nataka pia kujua kwa mfano kama serikali, whether iwe ni ya kijiji au la, mnaingiliana vipi? Kwa sababu na wao wana jukumu lao, sio kwa sababu nyinyi mnatoa hela mnafanya mambo yenu, lakini wao sasa wanaweka miguu juu. Mnaingilianaje ili kuhakikisha ya kwamba pia juhudi zinakuwa coordinated kwa mfano?
miaka ya nyuma hilo lilikuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu migodi ilivyokuwa inakuja hapa ilikuwa imejigeuza kuwa yenyewe ni kama donation institution. Kazi yao ni kutoa, na polepole tukaona kwamba hiyo inalemaza watu. Kwa hiyo sasa hivi katika miaka mitatu iliyopita tumebadilisha mfumo. Mfumo tunaofanya ni ule ambao tunasema wa ushirikishaji, ushirikishaji na ushirikishwaji. Kwa hiyo tunachofanya ni kukaa na vijiji. Kama ni shule, tunasema kwamba jamani, sisi tutaleta bati, tutaleta simenti, tutaleta, nyinyi mnafanya nini? Wao wanasema na sisi tutafanya, tutachimba mtaro, sisi tutatoa nguvu kazi. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa serikali za vijiji zina wa coordinate wale wana vijiji ili nao watoe mchango fulani.
Wana vijiji sasa. Yeah.
Ni tatizo bado kwa maana ya kwamba bado watu wanapenda kuona kwamba migodi inapata faida kubwa, pengine inapata mali, kwa hiyo ni jukumu lao moja kwa moja kufanya kazi zote, na nadhani hiyo si sawa. Inatakiwa ifanyike katika kwa namna ya kushirikishana na ushirikishwaji.
Speaking of mnapata hela nyingi, hebu tuingie kwenye mapato. Tunazungumza sana huku tukiwa mtaani, sisi ambao tunajua wengine tunakuwa tuna contribute sana kuhusiana na mrabaha, nchi ni kidogo, asilimia chache zinatakiwa ziongezeke. Hebu nisaidie kujua kwanza pato lenu kwa ujumla linapokuja mnaligawaje na kiasi gani kinabakia Tanzania na kwa mgawanyo upi?
Nashukuru sana, ni swali ambalo lina watu wengi wana kiu ya kulijua na wanapenda kulijua siku zote. Mgawanyo wa mapato kwenye sekta ya madini, watu wengi wanaona kama haupo sawa. Wanadhani kwamba mwekezaji anapata zaidi kuliko nchi.
Nachukua michanga yetu naenda kupanda huko bwana.
Wanaona kwamba kuna mmoja amezungumzia kwamba utachukua mchanga kwa upande. Maana hiyo.
Utatuhadithia baadaye kuhusiana na mchanga pia wewe unafanyaje kazi. Lakini hebu tufafanulie kwanza mapato yenu.
Kwa hiyo kwa mapato kwa kweli kuna mgawanyo tu mzuri tu wa mapato, na ukichukulia, mimi napenda siku zote kuchukua mfano wa migodi yetu, na labda tuchukue tufanye vitu kwa uhakika. Tuseme tu kwamba tuende kwa mfano mwaka 2011.
Yeah.
Tuangalie kampuni zote za African Barrick Gold zilipata fedha kiasi gani kwa mauzo ya dhahabu. Na hizi ni namba ambazo zimeshafanyiwa ukaguzi na wakaguzi, kwa hiyo namba za uhakika.
Na ambazo pia nikiingia labda kwenye Barrick Gold Corporation na okay.
Ukiingia website utazikuta. Ukienda watu wa TEIT ambao serikali imewapa jukumu la ku reconcile malipo utapata.
Sawa sawa.
Ukienda kwenye kampuni ya ukaguzi wa migodi ya serikali inaitwa TMA, nao watakupa.
Kampuni gani nakagua nyinyi? Oh yes, okay.
Kwa hiyo tunaongelea vitu ambavyo vina uhakika.
Sawa.
Kwa mfano 2011 kampuni ya Barrick Gold mapato yake yalikuwa dola za Kimarekani 1.2 milioni kwa mwaka huo mmoja huo, dola milioni.
Dola milioni.
Sasa tuangalie hizi dola 1.2 ziligawanywa namna gani katika Tanzania. Utaona kwamba sisi tunatumia asilimia kubwa ya pesa tunazozipata katika kununua vitu na huduma. Kwa hiyo asilimia 58.7 ya hayo mapato yote ambayo ilikuwa ni kiasi cha kama cha dola milioni 732, hizi zote zilitumika kufanya ugavi, tunasema kununua huduma ndani ya nchi na nje ya nchi.
Aha. Okay.
Okay? Alafu utakuta asilimia kama 12.2 ambayo ilikuwa ni dola milioni 152, hizi zote zilitumika kulipa mishahara. Kwa hiyo wafanyakazi wetu, maana tunaajiri wafanyakazi watu wengi. Lakini vile vile kuna swala la kodi, Ni kwa kiasi gani katika hizi tulizozipata mwaka huu tulipa kodi? Utakuta asilimia 11.6 zililipa kodi mbalimbali ambazo ni pamoja na kodi za zuio, kodi ya mapato, na kodi mbalimbali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na hiyo ni kama dola milioni 144. Lakini tunasema kwamba mgodi ni kama uwekezaji ambao lazima uwe endelevu. Kwa hiyo unapokuwa unachimba huku lazima uendelee kufanya utafiti, lazima uendelee kufungua njia za kuyafikia yale yanaitwa mashapo.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo lazima uwe unawekeza kila siku.
Narudisha eh.
Kwa hiyo asilimia 14.8, tuseme asilimia 15, ambayo kama dola za Kimarekani milioni 184, hiyo zote zilifanyiwa uwekezaji wa uendelevu. Na mwisho kabisa kuna wawekezaji. Tunasema wao walipata ngapi? Wawekezaji walipata dola milioni 6 tu. Na hiyo ni kama asilimia 0.5.
Hawa ni kina nani hawa wawekezaji? Wawekezaji ndio wenye hisa.
Kwa hiyo hao ndio wenye hisa.
Aha.
Na kwa kiasi kikubwa hawa wawekezaji, kwa sababu tunasema hii kampuni imewekwa katika soko la hisa la Uingereza, wale wote ambao walinunua hisa wakati zilipouzwa, hawa ndio wawekezaji.
Mm. Mm.
Na vile vile kwa kiasi kikubwa Barrick Gold wenyewe ni wawekezaji.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia mgao sasa hapa, hao ndio waliopata ndogo kuliko mtu yoyote. Serikali asilimia 11, wao asilimia 6, wafanyakazi asilimia 12. Lakini wagavi wa vitu mbalimbali waliouza huduma ndio waliopata hela nyingi. Kwa hiyo tukitaka kuongelea faida ya migodi tusijidanganye.
Aha. Mhm.
Watu wengi wanajidanganya kila siku, na tunajaribu sana kutoa hii elimu. Tusiangalie kodi. Kodi tutaweza kuziangalia, lakini zinachukua nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza ni wagavi. Katika $1.2 million, dola milioni 700, asilimia karibu 60 yote imeingia kwa namna gani unawalipa watu mbalimbali.
Hawa ni kina nani? Hebu nijaribu nieleweshe hawa ni kina nani? Hawa wa 700 hawa.
Hawa ni watu mbalimbali wa kila aina. Kuna wa nje na kuna wa ndani.
Mhm. Hawa wa ndani nataka zaidi.
Na wa ndani, hii migodi kwa vyovyote ina watu, na watu wanahitaji vyakula.
Mhm.
Vyakula kama mchele, maharage, nyama, mboga mboga, matunda ni vitu ambavyo vinapatikana Tanzania.
Mhm.
Watanzania wengi hawataki kuamini, na si walaumu, kwa sababu hii migodi ilipokuwa inaanza miaka ya 98 mwishoni mpaka 2000, wakati wa ujenzi hasa na miaka ya mwanzo mwanzo, kwa kweli ilikuwa haina mpango mkakati, na kulikuwa na hali ya kupenda kuagiza vitu kutoka nje kwa sababu ilikuwa ni rahisi na haraka.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini baada ya kuanza uzalishaji, mgodi wako unatakiwa sasa wewe uangalie gharama. Kwa hiyo utakuwa ni mjinga wewe kama unaweza ukanunua machungwa hapa ukawapa wafanyakazi wakala, badala kwa bei nafuu ukaagiza machungwa nje.
Mhm.
Au kama kuna juisi ya Azam ambayo ni bei nafuu, wewe ukaagiza juisi ya kutoka Australia, utakuwa ni upuuzi na ujinga na haiwezekani. Kwa hiyo vyakula, huduma mbalimbali za afya, bima, usafiri, zote hizo zinapatikana hapa hapa.
Mm.
Shughuli za ujenzi wa mashule, wa barabara, zote zinafanyika na kampuni za hapa hapa.
Ah, kwenye zile sasa mnapofanya CSR zenu.
Wanapofanya CSR zetu mbalimbali, wanapojenga mashule, hizo zote zinafanyika.
Okay.
Lakini vile vile kuna watu wa nje ambao tunasema kwamba nchi yetu kwa bahati mbaya bado haijaweza kuwa nchi ya viwanda kwa kiasi kikubwa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna inputs nyingi sana za migodi ambazo bado lazima ziagizwe toka nje.
Lakini tunaweza tukabadilisha hiyo.
Lakini tukiweza, ndio maana tunasema mtu anasema kirahisi rahisi tu kwamba mbona migodi imejenga South Africa, imejenga Johannesburg, lakini ambacho hawajiulizi au watu hawataki kujiuliza ni kwamba kinachojenga migodi Afrika Kusini sio kwamba migodi inazalisha sana au migodi inasaidia sana, ni kwamba Afrika Kusini wana viwanda vyao wenyewe
Mm. Mm.
vinavyosaidia migodi au vinavyo supply migodi.
Mahitaji na ya.
Kwa hiyo wakigeuka huku hela zinarudi Afrika Kusini, wakigeuka huku hela zinarudi Afrika Kusini.
Mm.
Lakini sisi kidogo ni tofauti. Viwanda vya chuma tungeweza kuwa navyo. Matumizi ya chuma kwenye mgodi ni makubwa sana. Kila siku chuma inatumika.
Mm. Mm.
Tuchukue mfano rahisi. Kwenye migodi consumption ya cement ni kubwa sana.
Mhm.
Tungekuwa hatuna kiwanda hata kimoja cha cement Tanzania, leo hii tungekuwa tunalia kwa sababu cement yote ingekuwa inatoka nje.
Ingekuwa inatoka nje.
Lakini angalau kwa cement tumeweza.
Mm.
Cement yote inatoka hapa. Umeme, migodi inatumia sana umeme.
Mhm.
Karibu megawati 80 za umeme zote zinaishia kwenye migodi na bado zitaendelea kutakiwa kwa kiasi kikubwa. Sasa kwa bahati nzuri ukiangalia kwa mfano kwa mwaka 2011 Mapato karibu ya dola milioni 20 ya TANESCO yalitoka katika migodi ya Barrick peke yake kuwalipa umeme.
Mm.
Sasa kama kwa mfano migodi yote ingepata umeme kutoka TANESCO, ina maana mapato makubwa zaidi yangebaki ya Tanzania.
Migodi mingine haichukui umeme wa
Kwa bahati mbaya umeme wetu hata kwa wale ambao wanauchukua toka TANESCO ni tatizo bado.
TANESCO.
Umeme hauna uhakika, umeme unakatika katika, umeme tunasema quality ya umeme ndogo. Kwa hiyo kuna wengine wao wameamua moja kwa moja kwamba bado watazalisha umeme wao wenyewe pale pale. Kwa hiyo wakifanya hivyo hasara kwa taifa kwa maana mbili.
Kivya. Yeah.
Moja, TANESCO inakosa mapato. Lakini la pili, ule umeme wanaozalisha wanatumia mafuta, na wale mafuta hawayanunui nje, kwa hiyo hawaagizi kwa hela yao. Haya mafuta wanayanunua hapa, na mtu anayewaletea mafuta yeye anatumia hela ya kigeni ya Tanzania kuyaleta yale mafuta.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ni hasara mara mbili.
Yep. Ah. Yaani hivi vitu vinahitaji muda mwingi kweli wa kuongea. Bahati mbaya muda umeshatutupa mkono. Unajua bado sasa naanza kama kuelewa kwa nini Barrick Gold Corporation, japo najua hatuwezi kuzungumza hili, wanaweza wakafikiria mara mbili tatu kwamba kwa nini tusiuze, kwa nini tusiuze, maanake huku unaona kama gharama ni kubwa na mapato kidogo yanakuwa hayaeleweki vizuri. But iko siku nitakuita tena tuje tuzungumze kwa marefu zaidi. Lakini kitu kingine ambacho ningependa sana kujua kutoka kwako, nimeingia kwenye website ya African Barrick Gold. Umefikaje nafasi uliokuwa nayo? How did you do it? Maana nimeona watu weusi nimeona wawili tu mle ndani kwenye website.
Well, watu weusi sio kama ni wawili, tupo wengi.
Senior management.
Labda unazungumzia senior management. Mimi nimeanza kufanya kazi na Barrick kwa muda mrefu sana na nimekuwa mmoja katika viongozi wa Barrick katika miaka 5 iliyopita. Na mimi nadhani ni jitihada tu katika kujaribu kuona namna gani tunaweza tukasaidia uchumi wa nchi kupitia migodi. Na naweza nikasema iko haja kubwa sana ya kuendelea kuwa na Watanzania katika nafasi za juu za migodi, kwa sababu sasa tunafikaje?
Tunafikaje sasa huko?
Ndio hapo nadhani kuna masuala ya aina mbili. Moja, kuna swala la kuwa mwadilifu, kwa sababu bahati mbaya sana tuna vijana wengi wa Tanzania wazuri na wana akili, na ukiwapa muda watafika mbali, lakini wanaishia kutokuwa waadilifu. Watu wanataka maisha ya haraka, njia za mkato.
Haraka.
Kwa mfano migodi kama yetu tumepoteza vijana wengi wazuri kwa sababu wanaingia kwenye vitu ambavyo havifai. Lakini vile vile kuna swala la kujituma katika utendaji wa kazi. Lakini
Na sio haihusiani na wewe kuuza nchi yako, labda kuwa upande wa kutokusaidia hela ibaki hapa, maendeleo zaidi.
labda hilo unaweza zaidi ukauliza watu wa serikalini, Wizara ya Madini, watakueleza ni kwa namna gani mtu kama mimi naweza nikasaidia zaidi nchi kupata faida kuliko kutopata faida. Kwa mfano, ukiangalia hizi kampuni za madini zina mikataba ya maendeleo ya madini ambayo inapigiwa kelele sana. Lakini kwa kiasi kikubwa sana kampuni ya African Barrick Gold imefanya mabadiliko makubwa kwenye mikataba ili kusaidia nchi. Na badiliko la mwisho kubwa kuliko lote, wengi wanalifahamu, ni kwamba mrabaa African Barrick Gold sisi tulikubali kwamba tutaachana na kutoza asilimia ile ndogo, tukasema tutatoza asilimia kubwa sana.
Ngapi?
Na sisi tuko kwenye asilimia 4 lakini mkataba wetu ulikuwa unaturuhusu mpaka miaka 40 ijayo kutoza asilimia 3. Lakini sio hiyo tu, ile asilimia 4 ambayo ni mpya, namna unavyoikokotoa. Zamani ilikuwa unatoa magharama yote, lakini sasa unaweka kama ilivyo
Alafu kwa hiyo 4% katika ile net ulionitajia hapa ya turnover ngapi umenitajia? 1.2.
$1.24 million.
Kwa hiyo hapo ndo mraba unatokea hapo.
Kwa hiyo sasa hapo ndio utatoa mrabaa.
Kuanzia lini?
Hiyo ni kuanzia mwaka huu. Sheria ya madini ilibadilishwa mwaka 2010 na ilitaka makampuni mapya yote yalipe mrabaa wa asilimia 4 kwa mtindo huo wa kutotoa gharama. Lakini sisi hatukulazimishwa, lakini tukajitolea tukafanya. Sasa hiyo chachu ya mabadiliko kama hayo unahitaji watu ambao wana uchungu na wenyewe wanasukuma hivyo vitu.
Wako mle ndani. Okay.
Na kwa namna ya pekee na Balozi Mwapachu ni mkurugenzi kwenye kampuni ya African Barrick Gold toka ambapo ilikuwa kwenye soko la hisa alichaguliwa.
Mtu mweusi wa pili huyo.
Kwa hiyo naye mimi na yeye tumekuwa chachu kubwa sana ya haya mabadiliko ya na bado kuna mambo mengi yanaweza yakafanyika.
Nilimuona.
Kwa hiyo watu kama sisi tunatakiwa tupewe, sio tubezwe. Mkitubeza tutaondoka na migodi bado ipo na itaendelea kuwepo. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja, tuone namna gani tunaweza tukabalance. Kwa sababu nadhani makampuni haya sio kwamba hayataki kubalance, yangependa, na vile vile yanatakiwa vile vile yapate chachu ya kusukumwa.
Yeah.
Nakushukuru sana Deo, nakutakia kila la heri, ubaki hapo na upande zaidi kutoka kwenye Vice uwe kamili na mbele na mbele na mbele, ili uweze kusaidia nchi iendelee kupata mapato, lakini vile vile uwasaidie sasa na waajiri wako nao vile vile upande wa pili, kwa sababu mambo mengi kweli tunahitaji kuyafanya sisi pia ili kusaidia uwekezaji wenu uwe wa tija zaidi na zaidi na zaidi nchini.
Asante sana, nashukuru.
Bado dakika 7.